Tulieni basi tufanye interview.
Naam, GB 64 Chama karudi unyamani kaka. Furaha iko vipi?
Fulani kubwa, fulani kubwa, tulipoteza kipenzi chetu kwa misimu miwili. Umeelewa eh? Tuseme msimu mmoja na nusu, msimu wa mwaka jana wote na msimu huu nusu msimu. Hatimaye sasa mwamba amerudi nyumbani kwake.
Vilainishi vilikuwa vinakosekana.
Vilainishi vinakosekana. Unajua Chama ni mchezaji ambaye huwezi ukamfananisha na mchezaji yoyote. Namba 10 zote zilizokuja hapa Tanzania, hakuna namba 10 unaweza ukalinganisha na Chama.
Acha bwana.
Si umeelewa?
Akufika kwenye miziki.
Sifa za namba 10. Kwanza namba 10, yani namba 10 alivyo ni sawasawa na kisamvu kilicholala. Yani kisamvu kikilala ndo kinazidi utamu. Ndo sifa ya mchezaji namba 10. Yani mchezaji namba 10 kila umri unavyozidi kuongezeka, umeelewa eh? Na umakini wake unazidi kuongezeka. Si umeelewa eh? Ndio maana ukaambiwa swala la busara lazima umtafute mtu mzima. Si umeelewa? Namba 10 anatakiwa awe na busara. Sehemu ambayo anaona hapa siwezi kufunga, anatakiwa ampe mtu afanye nini? Afunge. Sijui umeelewa eh? Ndio Clatous Chota Chama. Si mwamba wa Lusaka. Si umeelewa? Chama kama unakumbuka wakati ana tetesi zinaanza za kwenda Yanga, mimi nilitoa mpaka ahadi kama Chama atakwenda Yanga basi mimi nitahamia Azam. Si umeelewa? Unakumbuka? Yaani zeweni ilivyokuwa namkubali. Yaani Chama mimi ukileta nimuongelee mazuri yake aliyoyafanya tangu ameingia Simba, counter kwa 4 ile inajaa. Si umeelewa? Sasa hebu nitafutie mchezaji gani hapa Tanzania, sawa wa kigeni aliyoingia ndani ya nchi, umeelewa, ambao unaweza ukamzungumzia ajaze kwa 4 counter. Hakuna mchezaji huyo.
Pacome.
Si umeelewa? Unapozungumzia 2017 Chama ndo anaingia. Si umeelewa? Mechi ya kwanza Chama anakuja kufanya vitu vya ajabu. Sawa, ni Simba. Umeelewa eh? Simba na nani? Na Wazambia wale. Mechi kule inaisha 2-1, tunarudi Dar es Salaam hapo. Nkana Red Devils dakika ya 5. Sawa, wote Bwali anatia chuma. Aggregate inasoma goli 3-1. Chama anawaambia wenzetu tulieni. Na wajua mimi hao wa Zambia. Si umeelewa? Ehe. Gerard Mkude anaipiga mashine mita 36. Anasawazisha goli. Si umeelewa? Kagere anakuja dakika 45, Kagere anaingia kambani. Aggregate inasoma, umeelewa bwana, 3 kwa nini? 3-3. Linatafutwa goli la ushindi. Si umeelewa? Linatafutwa goli la nini? La ushindi. Dakika ya 88. Umeelewa? Na sekunde 55. Clatous Chota Chama. Inapatikana faulo, anamwanzia Dilunga, Dilunga anaingia ndani, anapiga V. Chama anamuuliza golikipa. Umeelewa? Anamuuliza golikipa wa Nkana, anapiga goli la ajabu ambalo mpaka kombe la dunia la msimu wa 2022 halijawahi kutokea. Umeelewa? Halijawahi kufanya nini? Kutokea. Chama anafunga goli bora. Na kama ingelikuwa kwenye makundi lile goli ndio lingekuwa goli bora la nini? La mashindano ya msimu wa 17 18. Si umeelewa? Chama anaipeleka Simba hatua ya makundi. Tunafika makundi, mechi ya mwisho tena na AS Vita. Simba anatakiwa ashinde, mechi iko 1-1, dakika ya 86. Assist inatoka kwa John Bocco, anatia minus ndani, Haruna Niyonzima, Fabregas anauluka mpira, Chama anaikamata, anaipeleka nyuzi 90. Anaipeleka Simba tena robo. Clatous Chota Chama huyo. Sasa haya, huo mwaka mmoja tu nimezungumza maneno ya dakika 10. Nikimzungumza Chama kuanzia hiyo 17 mpaka hapa alipo. Kwa afua jai. Kwa hiyo Chama amerudi nyumbani. Simba ni timu ambayo imemtengeneza Chama. Si umeelewa? Chama amerudi wapi? Amerudi nyumbani kwao. Si umeelewa? Kwa hiyo hatuna wasiwasi na Chama. Chama amerudi nyumbani na anakuja kumalizia mpira nyumbani. Na hivi vitu vinafanyika duniani kote. Umeelewa? Kwanza kwa Simba yenyewe kuna wachezaji ambao waliondoka Simba na wamerudi Simba. Emmanuel Yoko. Si alienda Yanga akakaa nusu msimu akakumbuka nyumbani, karudi wapi? Simba. Si umeelewa? Nenda kamwangalie Mrisho Ngassa.
Ngasa alienda Azam, katoka Yanga kenda Azam, Azam kaja Simba, alafu alirudi wapi? Sasa cha ajabu kipi? Haruna Niyonzima katoka Yanga kaja Simba, alafu amerudi wapi? Si umeelewa?
Kwa hiyo sio wa kwanza.
Kwa hiyo sio wa kwanza Chama. Chama kurudi Simba, Chama Simba ni nyumbani kwao. Na Chama hajawahi kuongea maneno ya ajabu ajabu. Wakati anatoka Simba anakwenda Yanga, hakuongea kitu chochote cha ajabu. Yeye kaenda akafanya kazi, kakosa furaha, umeelewa bwana, kakosa ushirikiano, kaenda zake Singida. Wameshindwa kutoa mkataba miaka miwili, kaenda Singida, Singida amerudi wapi? Amerudi nyumbani kwake Simba. Sasa angalia Simba tutakavyomuimba Chama, anarudi tena kwenye ufalme wake. Hizi mechi mbili hizi. Sawa eh? Yaani experience di Tunis na Simba home and away zinamrudisha Chama kwenye ufalme wake.
Kwa hiyo JB, kwa namna moja ama nyingine, jambo ambalo wamelifanya uongozi katika jambo hili ni kama ni kitu amekifanya kitu cha maana zaidi kwa kile ambacho kimefanyika.
Simba ukiangalia tangu alivyoondoka Chama, mbadala wa Chama bado alikuwa hajapatikana. Yaani ule mchezaji kilainishi. Si umeelewa eh? Mpira una ulainishi, mpira una grisi. Si umeelewa? Chama ni grisi. Yaani Chama kama unavyoona grisi inavyopakwa kwenye nini? Kwenye bearing zile. Ili kupunguza friction force. Umeelewa? Ndio Chama alivyo. Yaani Chama anapunguza misuguano ya mpira. Yaani Chama anaweza akafanya kitu ukasema mpira ni rahisi sana. Kumbe mpira ni mgumu. Umeelewa? Isipokuwa sasa nyota. Wenzetu wa upande wa pili walimlilia Chama. Chama wametaka kumsajili misimu mingapi? Misimu sita. Misimu sita. Kila mwaka wanasema nini? Wanasema Chama tunafanya tunamsajili, lakini mwisho wa siku mpaka Chama ametumikia misimu sita ndio wanakuja wanafanya wanamchukua. Wameshindwa kumtumia. Unaweza ukanunua iPhone ndugu yangu, hapo ukashindwa kuitumia iPhone. Chama ni iPhone.
Chama?
Wewe umezoea kutumia Tecno. Umezoea kutumia Infinix. Huwezi ukatumia iPhone. Kwa hiyo wale wa upande wa pili walikuwa wamezoea kutumia Infinix, Tecno. Huwezi ukatumia iPhone.
Wameshindwa kutoa password.
Chama wameshindwa kutoa password. Kwenye Apple zote zina password. Wameshindwa kutoa password. Sasa wenyewe password tunao sisi. Anarudi. Imerudi kwa mwenyewe sasa. Yaani ukiiba iPhone unajisumbua. Si umeelewa? Ukiiba iPhone unafanya nini?
Unajisumbua.
Kuna Apple ID unayo. Yaani ukiiba iPhone ni sawa sawa umeiba kopo. Yaani kwa hiyo wao walichukua iPhone. Wameshindwa, Apple ID tunayo sisi watu wa Simba. Kwa hiyo simu imerudi kwa mwenyewe. Sasa sisi tuna password, tunatia password tarehe 24 tunaendelea kuitumia simu.
24 watu walikuwa washakata tamaa bwana.
Nakwambiaje, tarehe 24 tunaendelea kuitumia simu. Si umeelewa? Unakata tamaa, unaigwe pale, una Gueye pale mbele. Kwanza hakuna mtu ambaye mtu anaitwa Gueye asijue kucheza mpira. Clatous Chota Chama. Unaigwe huku una Mpanzu. Yaani Mpanzu anapunguziwa majukumu. Maana Mpanzu alitakiwa akimbize awachoshe mabeki, at the same time atoe nini? Atoe pasi za mwisho. Kwa hiyo kazi ya pasi za mwisho inabakia kwa Clatous Chota Chama. iPhone.
Kwa namba yake anafanya kuwatoa watu wale
Nakwambiaje, Chama ile ni sawa sawa na simu inayotamba sasa hivi Pro 17 iPhone ndio Chama. Kwa hiyo watu walikuwa hawana password, wenye password ya ile simu sasa ndio tumechukua simu yetu. Si umeelewa? Kwa hiyo Chama atakuja, atarudi na atafanya mambo makubwa ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu tulichokuwa tunakikosa sisi ni namba 10 ambaye ni kilainishi. Si umeelewa? Yaani leo unapozungumzia umeiona nani Morocco hiyo? Morocco unamjua namba 10 nani pale? Yule mwamba aliokuwepo pale ana miaka 39. Angalia shule anayoifanya. Nenda kamwangalie Sadio Mane ndo namba 10. Nenda kamwangalie Mo Salah. Namba 10 zote zinatakiwa ni wachezaji ambao washafanya makubwa kwenye mpira na wana experience kubwa. Huwezi ukapata namba 10 ana miaka 22 alafu akakupa kitu. Si umeelewa? Yaani namba 10, unaposema namba 10 lazima awe mchezaji ambaye tayari ameshakuwa matured. Namba 10 ni kiongozi wa mashambulizi, ni sawa sawa na namba 6 ni kiongozi wa nini? Wa ukabaji. Si umeelewa? Yaani namba 10 ndio CEO katika attacking field. Si umeelewa? Na lazima awe na mambo manne. Si umeelewa? Yaani mchezaji yote akiwa namba 10 lazima awe na mambo manne. Kwanza awe na good forecast. Si umeelewa? Lazima awe na good forecast. Forecast ni maono. Umeelewa?
Unapozungumzia namba 10 lazima awe na maono, awe na focus. Maana yake lazima aone nani anapita kwenye njia gani, nipitishe mpira kwenye njia gani. Huyo ndo namba 10. Lazima awe na kitu kinachoitwa coordination, ajue kuwa coordinate wachezaji wenzie kule mbele. Sijui umeelewa? Lazima awe na good plan. Sijui umeelewa? Lazima awe na nini? Lazima na good plan. Ana plani vipi? Tunaenda kushambulia, tuna plani vipi? Si umeelewa? Alafu lazima awe accountable and transparent, awe muwazi na awe mwajibikaji. Huyo ndo namba 10. Wewe haya maneno ushawahi kuyasikia sehemu gani?
Umemisi watu kukalishwa kwenye maboksi.
Ushawahi kuyasikia maneno wapi? Hii ndo GB 64. Alafu jini alimalizia mwisho. Namba 10 lazima awe na mambo manne: good forecast, coordination, good planning, transparent and accountability on the pitch. Huyu ndo mchezaji bora ambaye anaitwa namba 10 kwa sababu yeye ndo kiongozi katika attacking field. Ndo hapa sasa unakuja kupata mambo matatu ya mpira. Unapata commitment, unapata swala la space, unapata swala la nini? La time. Si umeelewa? Si umeelewa? Unapomzungumzia Chama hivi vitu vitatu anavyo. Chama panapohitajika matokeo, timu itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ivushwe. Chama anajua muda gani akabe, muda gani ashambulie, muda gani atengeneze nafasi. Huyu ni Chama. Yaani swala la space, Chama ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Swala la matumizi ya nafasi, Chama ukimuingiza ndani ya box anajua kutumia nafasi. Clatous Chota Chama.
Shukuru sana.
Asante sana.